Course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Music Attraction. Karibu tena katika sefa yako pendwa kabisa ya Kijiwe Nongwa kupitia Jumo Online TV. Na leo napenda kuletea exclusive interview nikiwa na Mwijaku. Hivi unajua nini kinachoendelea? Hii ni baada ya Mbosso Khan kuposti picha akiwa kwenye mjengo ambao alisema ni wa kwake, lakini baada ya Mwijaku kuja na kusema ule mjengo sio wa kwake, management imekuja na kizaa zake kubwa sana. Na moja kati ya kitu ambacho Said Fella alikiandika katika ukurasa wake wa Instagram, alisema Mwijaku sio Mtanzania, wana mengi kuhusu Mwijaku. Sawa, na wao wako tayari wayaseme. Lakini kingine pia Mkubwa Fella alisema zamani aliwahi kufundishwa na babake Mwijaku. Sasa hapa wanazengo hatuelewi, kuna udambu udambu hivi. Kama baba yake Mwijaku alimfundisha Mkubwa Fella, Mwijaku anaweza akawa sio Mtanzania. Sasa leo tuko na exclusive interview, nadhani atatujibia hapa kupitia Jumo Online TV.
Bwana, kwanza nimefurahi umenitafuta japo ni siku ya kazi, sio mbaya, lakini Watanzania wanatakiwa waelewe shule inasaidia, lakini pia ukikosa shule huwezi kuwa mjinga kiasi hicho. Wewe huwezi, management inasimama inaniambia mimi sio Mtanzania, lakini katika mazungumzo yao hayo hayo anasema wao wamefundishwa na baba yangu. Sasa nauliza, baba yangu amekufundisha wapi kama mimi sio Mtanzania? Wewe ulikuja Ulaya akakufundisha au ulienda wapi akakufundisha? Ni jibu rahisi sana. Bado upeo hawana. Ndio maana mimi narudia kauli yangu ile ile. Management ya WCB yote ni kichwa changu kimoja. Yaani waungane wote watatu, mimi ni kichwa changu hichi kimoja.
Sure.
I'm smart, alafu nina elimu. Nimeelimika. I'm smart alafu nimeelimika. Na nakijua nini nakifanya. Kwa nini nakwambia nakijua ninachokifanya? Kwa sababu huwezi kurupuka from nowhere ukanambia mtu fulani sio Mtanzania. Wakati tuko form 4, O level au advance unasoma ili mtu uwe raia kuna vitu gani? Kwa hiyo inaonekana management haielewi hata sifa za mtu kuwa raia au kutokuwa raia. Hawaelewi. Hilo la kwanza. Kwa hiyo pia kwa hiyo nimejikuta naumia zaidi na kuja kugundua kuwa kuna watu wanaongozwa na watu ambao hata elimu ya duniani hawana. Wao wana elimu ya kumpandisha mtu kwenye stage, kutafuta fitna, kuzima fitna, kuanzisha nyimbo ya mtu, kuizuia, yaani hizi ndio wanazoziweza. Hii umeprove wrong, management imeprove wrong kwangu. Na hii ndio sehemu sahihi ya kuambia wasanii waangalie watu wanaowaongoza. Secondly, mimi nimesoma shule ya msingi Tanzania. Nimesoma Morogoro, shule moja inaitwa Nguzo English Medium School. Nikasoma O level shule moja inaitwa Jabarira. Nikasoma Advanced Moa High School. Nikasoma chuo kikuu University of Dar es Salaam. Nimesoma chuo cha taifa, sijasoma chuo cha kata. University of Dar es Salaam, chuo kinachotambulika worldwide. Mind you, nimesoma University of Dar es Salaam, chuo kinachotambulika worldwide. Inaniwia vigumu mimi kuweza kujitahidi kumsaidia mtu mzima alonizidi kiumri, nimsaidie kuhusu somo la uraia. Huo muda sina. Watanzania wanahitaji mambo mengi sana. Wako Watanzania wanafanya vitu vizuri, wanatakiwa wapewe pongezi kuliko kukaa mimi kuanza kumfundisha mtu somo la uraia. Mtu kama Fetilicious, huyu ni mjasiriamali, umeshapata, ni mjasiriamali, anatumia elimu yake aliyoisoma kufanya vitu vizuri. Angalia vitu alivyovifanya. Sasa huyu utasema Mtanzania anatumia akili yake, yani kasoma, anatumia ubunifu wake, anatoa vitu kama hivi. Feti, big up kwako. Sasa
Hiyo ni zawadi ambayo imetoka kwa Feti.
nimeikuta dukani kwake na nikaichukua, nikasema naichukua. Nimeikuta dukani kwake, anaelewa, anajua value ya Mwijaku, anajua respect ya Mwijaku kwa jamii, anajua heshima ya Mwijaku, ndio maana nikaikuta dukani kwake.
Sasa bro Mwijaku, kuna jana Mbosso wakati anaenda huko Muscat alikuwa airport na alijaribu kufanya interview na akawa amesema kwamba kuna baadhi, twende direct, akasema wewe sio mwanaume, na akazungumzia kuhusu cutting ya nywele ambayo umenyoa kwamba upala hata akili pia hauna. Wewe unazungumziaje hicho kitu?
Bado yule ni mtoto. Mimi mwenyewe mtoto mwache, mtoto akinyia mkono utaukata? Si ukati yule mtoto. Mimi ndio maana siwezi kumzungumzia mtoto. Huyu bado mdogo wangu, mtoto anahitaji kweli malezi kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi naongea na management yake, siwezi kuongea naye, bado level yake ya kuongea na mimi, kuargue na mimi bado hana. IQ yake bado haijatengemaa. Kwa hiyo mimi nataka IQ yako ikiwa kubwa, nikiona unauelewa japo kidogo, nikianza kuongea naye. Kwa hiyo mimi naongea na management zake ambao naona wengine wamepewa dhamana za serikalini, lakini bado IQ zao si mustahabu. Inaposema si mustahabu, sio zenye kuridhisha. Unajua unatakiwa mtu ukiwa kiongozi, Jifunze sana kusoma, acha kufollow udaku. Ukifuatilia management, ukiangalia account walizozifollow, wamezifollow account za udaku. Mimi huwezi kuta nimezifollow account za udaku. Mimi na follow account ambazo zina content. Sasa hiyo ni ishara tosha kuwa bado ana safari ndefu sana ya upeo wake kuukuza. Wewe unakuta manager amezifollow account za udaku 220. Manager umezifollow account za udaku 220, account za udaku 70 umezifollow. Kweli una kitu uta add wewe katika maisha yako? Lakini angalia mimi account nilizozifollow BBC, sijui DWB, DSTV, sijui nini, nafuata zile account wananipa info. Nataka info. Yaani sikufuati mimi kuja kusikia mtu fulani kala nini. Kwa hiyo huo utofauti ushaonyesha management yao na mimi kuna utofauti mkubwa sana.
Mwijaku, tuzungumzie kuhusu ethics, kwa sababu ethics kwa Kiswahili ni miiko, mpenzi mtazamaji kama uelewi. Umesema kwamba uongozi wa WCB hauna ethics, ina maana hawakusoma kabisa, wanajiendeshea mambo kiholela au?
Ni kweli? Ni kweli. Huwezi kusema au ni kweli, liko wazi kwa sababu we wa mmoja wao asimame anambia managerial rules mbili tu, aseme tu, aseme managerial rules mbili aziseme, management rules mbili aziseme, na kunya hapa na mwenge mbili tu. Hata kwa walipo wakae waziandike, wazitafute, waandike mbili, waseme rules za management mbili tu, sitaki waseme zote, mbili tu wazitaje kama wanaweza. Watakesha hapa masaa 4, wataenda kuhangaika na Gupta huko, na hata Gupta wenyewe huwezi kujua. Gupta ni kitabu kikubwa sana, hawezi kujua concept ya management rules zimeandikwa ukurasa wangapi, hawezi. Gupta kitabu kinene hivi, wataenda kukesha nacho, na ninao kuwapa hata miezi 6 wasikamu hapo na management rules, managerial rules hawezi kuja nazo.
Mwijaku, tuzungumzie issue ya kila mtu ambaye anaonekana akiichokoza WCB kwanza anafeli. Cha kwanza hicho, inasemekana hivyo, anafeli kwanza kimaisha, kwa sababu kuna milango fulani fulani hivi wanakuwa wanaifunga. Kwa upande
Ukiingia kwenye gari yangu nasikiza nyimbo za watu wa WCB. Mimi wala simchukui Diamond, I'm very friend. Yaani mimi ni I'm very happy with their content, with their family.